Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumetea tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatuenda kwenye mitandao ya kijamii. Mwanadada NANDY pamoja na BILLNASS wameweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na watu wakaanza kujiuliza hivi BILLNASS kwa sasa hivi yuko wapi? Hadi NANDY anafikia hatua anaamua kuandika kwenye comments kitu kama kile, kwa sababu NANDY inaonekana amemisi kweli kweli mpenzi wake, amemisi mahaba ya BILLNASS, amemisi kupewa wanasema mjegeje. Sasa NANDY kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kupost yeye ni ka video akisikiliza wimbo wa msanii wake ambaye kwa sasa anafanya vizuri, anamzungumzia Yammy, dada ambaye kiukweli anafanya vizuri sana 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 sana, licha kuwa tunasema kwamba pigo zake ni kama za Zuchu, lakini wanatofautiana bana. Zuchu ni Zuchu na huyu Yammy ni Yammy. Yali aliposti hiyo picha akiwa anasikiliza hiyo ngoma, na ukiangalia ni mzuri kweli, kama dada fulani karembo kweli kweli, kanavutia, kako poa sana. Na akaja akaandika kusema kwamba yeye ni Mrs. William Ani Kraus Rimo, akamtag pale BILLNASS na kupenda sana, na kupenda sana. Sasa BILLNASS alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuja comment na kusema kwamba mashallah mke wangu, mashallah mke wangu, usingizi wangu, roho yangu, nusu yangu, mama watoto wangu, na kupenda wewe pamoja na mtoto wako, ninawapenda nyie nyote. Maneno mazuri kwenda kwa mwanamke wake kwamba mke wangu, usingizi wangu, roho yangu, nusu yangu, mama watoto wangu, nakupenda wewe na mtoto wako. Yaani BILLNASS anakwambia yeye na mtoto wake, NANDY na mtoto wake anawapenda sana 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 sana. Lakini sasa kitu ambacho alikuja kujibu hapa NANDY ndo kimezua gumzo na kuanza kujiuliza watu maswali kwamba je, BILLNASS atakuwa wapi? Mbona mpaka NANDY anafikia hatua ya kumisi mjegeje? Yeye yuko wapi? Sasa hivi BILLNASS inaonekana labda yuko mbali na NANDY, ndio maana mpaka NANDY amekuja comment kwa kuweka emoji ya ameweka hili ni bilinganya hili, ni mboga, lakini watu shagageuza kwa sababu siku hizi hizi mara ndizi, matango, manini, ukiweka kwamba mimi nataka hivi, mtu atakuwa tafasiri vingine. Labda alikuwa anataka amwambie kwamba ukitoka uliko basi niletee mabilinganya niweze kuweka kwenye mboga, vitu kama hivyo. Au wengine wakatafasiri kwamba amemisi mjegeje. Sasa huyu hapa Yesu kwamba kwani BILLNASS yuko wapi jamani usiku huu? Mwenzake kamisi mjegeje yuko wapi kwanza? Wasa kwamba hivi kumbe wana na wanaowaga wanafanyaga mambo kama haya jamani. NANDY nakupenda jamani, nakupenda kweli kweli. Nasema jamani BILLNASS umuwahi NANDY. Naona sasa hivi anataka mambo huku, ndio maana akaamua kuposti hivyo. Naomba ufanye juu chini uwahi kwa NANDY haraka iwezekanavyo. Unasema Bongo tunawazaga mambo tu ya kijinga siku zote. Mpaka huyu msanii mkubwa naye anapost mambo ya kijinga hivi, kwa kweli ni ujinga sana. Wanasema huko ni kujizalilisha, yani unaweka emoji hiyo kwenye public. Kwa kweli Madri ameporomoka sana. Kama amemisi siangempigia tu simu mpaka sisi tujue. Huo ni ushamba jamani, aache ujinga. Unasema wabongo kupenda mambo kama haya wako vizuri sana. NANDY naye ametuonyesha kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanapenda sana mamijegeje. Wanasema nilijua tu NANDY kapenda dudu la yuyu kutoka kwa BILLNASS. Wanasema kwamba tena pisi za kaskazini zinapenda sana mapenzi. Wanawake wa kaskazini, anamaanisha Arusha, Kilimanjaro, Moshi, huko kote wanapenda sana mapenzi. Wanasema kwamba si unajua tena naonekana NANDY zimeshampanda nyingi tena zimempanda kweli kweli. Ndio maana ameamua tu asifiche hisia, ameamua kumpostia kwenye mtandao wa kijamii kwamba anataka mchezo. Wanasema kwamba mpigie simu hizo bilinganya, aongezee tunguja pia ndo tujue wazinyo. Wanasema kwamba NANDY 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 na kuita mara 9. Wewe ni star, wewe ni mwanamuziki mkubwa sana. Inakuwaje unaandika vitu kama hivi? Jamani, sisi nishajifunza hapa nikiolewa namna ya kuomba bebi wako kijanja, basi unafanya hivi kama NANDY alivyofanya. NANDY umenifundisha mbinu nzuri sana ya kuomba mjegeje kwa mpenzi wako. Unasema NANDY, kwani shida ni nini jamani? Kwa nini usimpigie tu simu kumwambia umemisi mpaka ucomment jamani? Kwa hiyo watu hawajapenda kitu ambacho umekicomment NANDY.
Kwa kuomba mjegeje. Wanasema kwamba beautiful, wanasema kwamba mbona ukisogea karibu sura nyingine mama Nenga. Wanasema kwamba kumbe NANDY ni shombe shombe hivi, shombe la Kipale ndo mpale pekee mzuri, wale wengine watajua wenyewe, ila NANDY uko vizuri sana. Wanasema kwamba BILLNASS unampa nini mke wako? Mbona anazidi kupendeza sana, anazidi kuwa mzuri. Ukiwa huna makeup unapendeza sana Mrs. William, uko vizuri sana. Wanasema kwamba Mrs. William limo shemeji, nimemisi matango nasikia yote hii, angalieni mimi. Wanasema jamani, nakupenda tu wewe dada, ndo unachojua. Mengine sijui ila nakupenda tu. Wanasema kama sio yule fala kula nauli sasa hivi mimi ningekuwa naitwa baba. Wasema wewe Nandela, hilo ulioposti kwenye comment ya Nenga ndio linini sasa jamani? Ndo anataka mabilinganya. Wasema watu oh, Nenga kalogwa, kumbe hawajawahi kupagawa na shombe shombe la Kipale. NANDY ni mzuri jamani, ni mzuri sana, yani kanavutia hadi sio poa. Nakapenda kukaangalia tu mimi narizika kabisa. Wasema NANDY amemisi bilinganya la NANDY. NANDY kamisi bilinganya la NANDY au la BILLNASS kwa anamaanisha. Wasema kwamba kumbe NANDY ni mzuri hivi jamani. Ila mshikaji alipata bahati kweli kukupata we mwanamke, uko vizuri mno. Wasema kwamba watu oh, Nenga akalogwa, lakini mahaba jamani, ukishapata mtu ambaye anakupenda basi ndio utajua ukweli. Wasema kwamba nimemisi na mimi pia kama ulivyomisi wewe. Wasema kwamba BILLNASS tunajua handwriting yako wewe sio NANDY, tunakujua ni NANDY ndo. Wewe anasema kwamba shida ilianzia hapa, NANDY kuanza kutaka mahaba hadharani ndio shida ilipoanzia. Lakini NANDY wewe ni msanii mkubwa, wewe ni mrembo sana na sijui ni kwa nini unafanya mambo ya ajabu kama haya. Alafu mbele ya mitandao ya kijamii watu tunaona ujinga ambao unaufanya, unafikiria mapenzi tu kila muda, unashindwa kufanya kazi. Wasema it's none of our business, umekuwa mwenyewe kivyako vyako, alafu mrembo mwenyewe ana haya bana. Mambo yataka wenyewe kina NANDY, sisi hatumo, acha waongee. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe kama unataka kushare subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maneno kwa subscribe, baadaye kama kingine unagusa mara moja, maana hapo unakuwa umetani on notification, so kila tutakapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kila wakati kupata taarifa zetu ambazo tunapita nazo. Usisahau kusubscribe kwa kugusa maneno kwa subscribe, baadaye kama kengele gusa mara moja. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu mimi kusogezea update zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Jah akibless tena. See you once you see me, see you at the top.